Muslim Ali Hussein, Halima Yusuf Ali, Faki Haji Faki, Saada Haji Hamad, Fauzi Ali Zuberi, Zakia Safia Masud Bakari, Riziki Mohamed.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pokea kilamba. Kina mama mwasemaje? Kina mama mwasemaje? Tunataka ukombozi, ukombozi naona. Lete Mheshimiwa mgeni rasmi.
Jumla wanachama 89 wamepokea kadi mbele ya Kadam Nasir Hadhin. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kumaliza zoezi hilo, haya ndo matusi yetu sisi. Wakitutukana tutaleta 1000 uwanjani. Tunaomba atukane tena tulete 1000 uwanjani. Haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Philip Habib aje hapa ili auelekeze mkutano wapi unakwenda, na yeye atafanya kazi ya kumkaribisha naibu katibu mkuu Bwana Hamad Masud ambaye ametoka Ole kuja kuwahi mkutano huu, na ana mengi ataka kusema. Na yeye akifika hapa atafanya kazi nzito alokusudia kumkaribisha rasmi makamu wa kwanza wa rais ambaye pia ni katibu mkuu wa chama chetu Maalim Seif Sharif Hamad. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Philip Habib, njoo uchukue nafasi sasa hivi. Chuchu FM wako live.
Ambapo Mheshimiwa Katibu Mkuu wiki hii mwishoni anakwenda kuwakabidhi wanachama kwa maelfu kadi kule Kigoma. Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Zanzibar! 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu ambaye pia ni mwakilishi wa kuchaguliwa wa jimbo la Ole, Mheshimiwa Alhaji Hamad Masud, Mheshimiwa Mwenyekiti wa jimbo la Mwanakwerekwe, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya ya Magharibi, wilaya mjini, waheshimiwa mawaziri, wajumbe Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, viongozi wa ngazi ya jimbo, matawi, wilaya, wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla, assalamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Muko tayari? Muko tayari? Mheshimiwa mgeni rasmi, leo uko jimbo la Mwanakwerekwe na umekukabidhi wanachama 89 ambao tumewapokea kwenye chama chetu. Tuwapigeni makofi sana sana ya kukaribisha katika chama chetu. Na wale wengine wote wanakaribishwa kwenye chama hichi kwa sababu mtaji wa kisiasa ni wanachama na wapiga kura, na mtaji wa CUF ni umma huu na umma wa Zanzibar hii wa Unguja na Pemba. Tuwaache waloishiwa na sera wakapoteza na dira, wakapoteza na mwelekeo. Pumbavu likipumba pumba nalo, likiingia mwituni. Haki! Haki! Mmemuona Maalim Seif alivyonawiri, anapendeza, watamuweza. Maalim Seif bwana ni mchongoma bwana, ukiujaribu kuupanda kuushuka ndio ngoma. Haki! Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumeanza Mwanakwerekwe, lakini tuna programu ya majimbo yote. Kila jimbo lina wanachama zaidi ya 100, wanataka hawa wote wakukabidhi kwa heshima yako na kwa heshima ya Chama cha Wananchi CUF. Zaidi ya yote, wameamua kukiunga mkono Chama cha Wananchi CUF kwa sababu wanajua ndio chama pekee chenye sera makini, chenye huruma na umma, chenye mwelekeo na ambacho panapa uhai na majaliwa 2015 chama cha CUF kitakamata hatamu za kuongoza nchi. Tunashukuru ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, Jana au juzi katika mkutano mkuu wao wameamua sasa kuingiza rasmi kwenye katiba ya serikali ya umoja wa kitaifa, kwa inatambulika rasmi ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Tunawapongeza kwa sababu wanajua 2015 wao watakuwa ni sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar inayoongozwa na Chama cha Wananchi CUF. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado malalamiko yetu bado yapo na ataendelea kuwepo mpaka pale tuone hatua zinachukuliwa na wale wanaohusika katika kudhalilisha watu, katika kuvunja utu wa watu wanachukuliwa hatua. Hilo tutaendelea kupiga kelele na waseme wasemavyo, sisi tutatetea umma wa Zanzibari ili haki zao waweze kupata katika nchi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, la kusikitisha, yuko mama mmoja, mama mwanaharusi Makame Silima wa Mtopepo. Mama huyu kwa kuwa vyombo viliamua kupiga risasi ovyo, mama huyu kapigwa risasi ndani ya nyumba yake akinusuru wanawe na mkono umevunjika. Na polisi wamempa PF3 na amekwenda hospitali kutibiwa, ameonekanika risasi ile imevunja mfupa na nyama bado imo ndani. Tunaliomba jeshi la polisi walohusika kupiga risasi ile wakamatwe na wafikishe katika vyombo vya sheria. Huo ndio utawala bora. Huo ndio utawala bora katika nchi unapokwenda. Kwa hivyo tunataka kuona hawa wanaoficha kama mambo hayajafanzwa, umama Mungu kampa umri uhai, kanusuru wanawe, kapoteza mkono. Tunataka kuona haki inatendeka na haki inachukua mamlaka yake. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika majaji maarufu Tanzania ni Mheshimiwa Jaji Bomani. Huu ni jaji maarufu na ni jaji ambaye amechukua nafasi nyingi za uongozi mpaka katika kustaafu kwake. Ni mtu anayeheshimika sana katika nchi yetu. Mheshimiwa Jaji Bomani alialikwa katika tume ya kutoa maoni, akatoe maoni yake, na maoni yake yamechapishwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Napenda nimnukuu kauli ya Mheshimiwa Jaji Bomani, jaji anaheshimika Afrika Mashariki na Kati na jumuiya za kimataifa. Mheshimiwa Jaji Bomani anasema maneno yafuatayo. Jaji Bomani ameambia tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba na akina Butiku na wenzi wao, amemwambia Jaji Warioba, Wazanzibari wana haki ya kudai mamlaka yao wanaoyataka katika nchi yao. Na Jaji Bomani akaendelea, kama si kosa kwa Wazanzibari kudai mamlaka yao, akaiambia tume, tafadhalini wasikilizeni Wazanzibari nini wanachotaka. Wanachotaka wafanyeni. Hata akiamua kama tutakuwa mbalimbali, basi tuishi nao kwa salama na amani. Hayo ni maneno ya hekima ya Jaji Bomani alipokuwa anahutubia mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema wananchi wana haki ya kutoa maoni wanavyoyataka juu ya mabadiliko au juu ya mchakato huu wa katiba. Lakini la kusikitisha, wale viongozi waliotoka Zanzibar akiwamo Balozi Seif Ali Iddi, akiwamo Mohamed Abudu, walisimama baada ya kutoa maoni au taarifa juu ya utendaji wa serikali huku upande wa Zanzibar, wao wakatutisha na kutuambia lazima sisi tupate serikali mbili hizi milele. Abadani, hatutaki serikali hizi milele. Tunawaambia wazi, serikali hizi milele kama hizi zilivyo, ilo abadan tutatoa maoni yetu na tunaamini tume itaheshimu maoni ya Wazanzibari. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, Tunampongeza Profesa Amani Abedi Amani Karume. Tunampongeza profesa, manake uprofesa Amani ni dokta. Sasa uprofesa kauchukua jana kwa sababu kaingia katika nyoyo za wananchi wote. Sasa rasmi tunamtangaza leo kwenye jukwaa hili kama sasa Al-Hakir Amani Abedi Amani Karume ni Profesa Amani Abedi Amani Karume. Profesa jana katuambia, kauambia wao, kauambia ulimwengu, na katuambia na sisi sote tuwe huru, tutoe maoni yetu, tudai serikali yetu ya mkataba katika nchi hii hapa. Haki! Haki! Na tunampongeza tena Profesa Amani kwa kukiegesha chombo salama bandarini, na akamkabidhi Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa Zanzibar, kama sasa atakuwa ndiye au ameshakuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upande wa Zanzibar. Tunamkaribisha na sisi tunaye Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Machano Hamisi Ali, anamkaribisha kwa mikono miwili katika visiwa hivi vya Zanzibar. Tunaamini dhamana aliyopewa, alokabidhiwa na Profesa Amani Abedi Karume ni kuhakikisha Zanzibar inaendesha siasa safi, siasa bora za ushindani wa kuleta maendeleo, sio matusi katika nchi yetu. Tunatarajia na tunamtizama, tunamheshimu, tunampenda sana, tunataka kuona awali ya uongozi wake atafanya nini. Mwenyewe tumemsikia jana jana katuahidi, kama hasemi jana atasema atakapofika, atakapoendelea. Ana mengo. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe kauli nzuri, asimamie uzuri, atuunganishe Wazanzibari uzuri kabisa. Tushindane kwa sera, tusishindane kwa matusi katika jukwaa. Sisi hatuna mambo hayo, mambo yetu ni namna hayo. Sisi hatuna mambo yao, mambo yetu namna hayo. Leo 89, kesho 100, 120, 200, 205, 210, 210, 2000. Tukifika 2015, yale aliyosema Profesa Amani Abedi Karume, we shall meet in October. Tutakutana Oktoba 2015. Sawa? Tutakutana wapi? 2015, pakiwa kila kitu kiko sawa. Mheshimiwa, tunamuomba makamu mwenyekiti ambaye ndiyo rais wa Zanzibar aje atusafishie tume ya uchaguzi. Tume hii iliyokuweko haina tena nafasi ya kuendeza uchaguzi huru na haki. Tunataka tume huru na haki, tunataka mabadiliko ya kidemokrasia katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, sitaki kuchukua muda mkubwa sana. Leo pana mambo leo hapa. Leo hapa pana mambo leo hapa. Sote tuwe makini, sote tusikilize na sote tuchukue maelekezo atakayotoa kiongozi wetu, katibu mkuu wa chama chetu, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Ila tu lile tulilokuwa tukilisema, nyoka huyo. Tume ya maoni imemaliza kusini Unguja, imemaliza kusini Pemba, tumeshamaliza kaskazini Unguja, tumeshamaliza kaskazini Pemba. Tume tarehe 19 mwezi huu inaingia mjini Magharibi na inaanza wilaya Magharibi. Tuikaribisheni tume. Mtakwenda kutoa maoni yenu kwenye tume? Mtakwenda au mtaogopa? Hebu onyesheni mikono kama mtakwenda kutoa maoni katika tume. Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu, karibu katika jukwaa hili Mheshimiwa Ahmad Masud.
Haki! Haki sawa iende kwa nani? Na wale wasopenda haki.
Zanzibar! Katibu mkuu na makamu wa kwanza rais Zanzibar hajasikia. Zanzibar! Zanzibar kwanza ndiyo vyama. Sawa? Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, katibu mkuu wa chama hiki, chama maalum kinachothubutu na kustahamili mawimbi na dharuba zote, makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, Mheshimiwa Maalim Seif, mwenyekiti wetu wa wilaya Magharibi, lakini mwenyeji wa jimbo hili, mwenyekiti wa jimbo la Mwanakwerekwe, waheshimiwa wakurugenzi wa kitaifa, mawaziri wa CUF waliomo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, yupo pale Mheshimiwa Babu Duni, leo hatakuja bahati mbaya, tunamnoa kwa mkutano mwingine unaofuata. Lakini vile vile yuko waziri wa uvuvi na mifugo, Mheshimiwa waziri wa biashara yupo, waheshimiwa viongozi mbalimbali, na naomba mkubali kwamba protokoli iwe imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa mliohudhuria hapa, mimi katika jukwaa kama hili nililiacha mwaka 2010, lakini juzi katika mkutano wa kampeni katika jimbo la Bububu, najua mkitaja Bububu mtambudika machozi, lakini stahamilini, nilipata nafasi tena ya kupata kiriri kama hichi, lakini Mwenyezi Mungu kwa heshima na taadhima na kwa wakati wake amenirudisha tena katika jukwaa. Mimi nimeteuliwa kuwa kaimu naibu katibu mkuu wa chama cha CUF Zanzibar. Nafasi hii si ya ukaimu, lakini ya unaibu katibu mkuu alikuwa nayo Mheshimiwa Ismail Jussa. Leo hayupo kwa sababu ana dharura kubwa sana. Mama yake mzazi ni mgonjwa. Kuumwa ni miongoni mwa mitihani ya binadamu, lakini nakuombeni kwa heshima na taadhima, hapo hapo mlipo tumuombeeni dua mama yake Mheshimiwa Ismail Jussa, Mwenyezi Mungu ampe wepesi na amuondolee kadhia maradhi alionayo, ampe uzima wake na siha yake ya mwili na akili. Dakika moja tu, kila mtu aombe kwa namna ambavyo anaona dua hii itatakabaliwa. Basi tuombeni dakika moja. Asanteni. Na mimi Haji Hamad Masudi, siku zangu 40 hizi nasikia ukiomba dua inatakabaliwa. Nishaomba sana, lakini naomba dua na nyinyi muitikie. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kwa rehema zako na utukufu wako umjalie mama yake kipenzi chetu Mheshimiwa Ismail Jussa, umwondoshee maradhi alionayo, umpe wepesi wa kila jambo, umrudishie uzima wake na siha yake ya mwili na akili, na inshallah umrudishe aendelee kufanya shughuli zake. Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba hadhara hii kwa dua hizi na mwezi huu bado mfungo tatu, uijalie chama chetu cha CUF yale yote ambayo wamekusudia, ambayo ni ya kheri tupu ya kuchukua serikali 2015, ya Allahu uyape nguvu na inshallah kwa uwezo wako, kwa sababu hakuna linalokushinda. 2015 Mwenyezi Mungu utujalie Maalim Seif awe hai na sisi tuwe hai, ampe uzima na amfanye rais wa Zanzibar. Na nasema hii kwa sababu yote haya yanayozungumzwa, serikali ya mkataba, serikali mbili tatu, shortcut, njia ya mfupi kabisa ya mkato bila kuzunguka, Ya Zanzibar na Wazanzibari wanachotaka anayo Maalim Seif akiwa rais. Na kuhakikishieni, mpeni urais Oktoba 2015. Ikifika Januari, Februari 2016, bugudha yote hii itakuwa imekwisha. Kila Mzanzibari atakuwa amekaa mahali anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Waandishi wa habari waliniuliza, fupa lililomshinda Jussa limekuangukia wewe, utafanyaje? Sikuwajibu mie, na wajibu leo. Jussa hajashindwa na fupa. Utaratibu wetu katika CUF ni tofauti na utaratibu wa wenzetu. Sisi tunabadilishana nyadhifa, nafasi, si kwa sababu mtu ana aibu au ana ila au na kitu gani. Hapana, tunapangana vizuri, wewe kaa hapa, wewe sasa hivi ondoka hapa, kaa hapa, na ndivyo ilivyokuwa. Mimi mwenyewe mtakumbuka, nimekuwa mkurugenzi, nikawa naibu mkurugenzi, nikawa mkurugenzi tena, nikawa naibu mkurugenzi tena, vitu kama hivyo. Wengine wakiwa mkurugenzi, ukiambiwa sasa hivi naibu, wananuna, wanasusa, hawataki kitu. Sisi hatuko hivyo. Sisi ni kwa ajili ya nini? Watu. Zanzibar. Mtu wa kwanza alonipigia simu tarehe 8 ni Mheshimiwa Jussa. Mheshimiwa, vipi? Salama salama. Uko wapi? Niko Dar es Salaam. Hongera. Hongera tena. Vipi? Akanambia taarifa nilizonazo hazijatangazwa. Mwenyekiti amekuteua kuwa kaimu naibu katibu mkuu, baadaye kujiuzulu, Na kupongeza na nakuthibitishia tuko pamoja katika kujenga chama wakati wowote, mahali popote, katika hali yoyote. Baadaye ndo nikapata simu ya mkurugenzi wa habari ambaye yeye alishaagizwa rasmi aniambie. Kwa hivyo waheshimiwa, nataka kuweka hiki kiwingu kiwe hakipo. Mheshimiwa Jussa fupa halijamshinda. Ni utaratibu wetu sisi wa kubadilishana madaraka, hatuna nongwa, hatununi, hatususi, kwa sababu tunakokwenda hatujafika, lakini tushapaona ni pale. Haki. Mheshimiwa Masudi amenipa watu leo, amesema nitakuja hapa nina mengi. Mimi sina mengi, mimi nimekuja hapa kumkaribisha mgeni rasmi, lakini nikasema ni vizuri na mimi angalau niwasalimie waheshimiwa. Mimi ni kaimu naibu katibu mkuu. Katika kipindi hiki mpaka atakapopatikana naibu katibu mkuu, naibu katibu mkuu kwa mujibu wa katiba yetu anapatikana kwa mwenyekiti kushauriana na makamu, akapeleka majina mawili kwenye baraza kuu, yakapigiwa kura. Atakayepata kura nyingi katika wale wawili, huyo ndiyo anakuwa naibu katibu mkuu na anathibitishwa na baraza kuu. Sasa mpaka kazi hiyo itakapofanyika, mimi ni kaimu naibu katibu mkuu, na inawezekana kabisa hata jina langu sipendekezwe, lakini nasema kipindi hiki mimi nikiwa na kaimu naibu katibu mkuu, mpaka hapo naibu katibu mkuu atakapopatikana, asomwana alekejiwe asomwana. Mimi niacha uongozi wa juu katika chama hiki miaka miwili iliyopita, miaka 18. Kwa hivyo na